Naam, hao ni wachezaji kikosi cha Young Africans kutokea hapa katika uwanja wa Majaliwa hapa Ruangwa mkoani Lindi. Wanajeshi wa Jangwani, wanajeshi wa wananchi, jeshi la timu ya Young Africa wako hapa kuelekea kwenye maandalizi yao ya mwisho kabla ya kuanza kwa mchezo wa hapo kesho mbilingi mbilingi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, katika mchezo unaofuata raundi yao ya 17 baina yao dhidi ya kikosi mchezo wa 18, bila shaka kama kumbukumbu utakuwa sawa, baina yao na kikosi cha Namungo Football Club. Hivi ndipo ambapo tunashuhudia jeshi hilo la wananchi wa Yanga Afrika kiongozwa na kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Sambamba nao wapo wachezaji kama Skudu Makudubela, Augustine Okrah, lakini pia bila kuwasahau Maxi Mpia Nzengeli, Babu Kaju. Kikosi hiki kinaingia vitani katika mchezo wa hapo kesho ama katika maandalizi haya kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, kikiwakosa nyota wake muhimu watatu. Nyota hao si mwingine bali ni Khalid Aucho sambamba na mlinda mlango Djigui Diarra, pamoja nao ni mchezaji Pacome Zouzoua kama ambavyo unashuhudia. Lakini bado hali ya kikosi hicho, ari yao ni namna kama ambavyo unaweza kuishuhudia hivi kikosi cha wananchi Yanga Afrika. Kwa sasa kabla ya mchezo hapo kesho, wanaingia wakiwa nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kutanguliwa na kikosi cha Azam FC ambao wenyewe kwenye sare walioipata dhidi ya Coastal Union ya goli 1-1 wameongeza alama moja na kufikisha jumla ya alama 44. Nyuma yao Yanga Afrika wakiwa na alama 43. Hivyo basi inawafanya wananchi wazitafute alama hizo tatu za mchezo hapo kesho ili kuona ni namna gani ambavyo wanajirejesha kwenye nafasi walioizoea ambao wamekaa ama wamedumu nayo kwa muda mrefu kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Usisahau kwamba wananchi wapo kwenye kampeni ya kutetea taji lao la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa tatu mtawalia ama msimu wa tatu mfululizo. Wamekwisha kutoa katika misimu miwili iliyopita tangu pale Benki ya Taifa ya Biashara NBC ilipowekeza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ama kuifanya ligi hiyo kufahamika kama ligi kuu ya NBC. Wananchi wao ndio mabingwa mara zote mbili ambazo Benki ya Taifa ya Biashara imewekeza. Hivyo mpaka wakati huu wapo kwenye kampeni hiyo ya kutafuta ubingwa huo wa tatu ambao hawapo kwenye wastani mbaya zaidi, ukizingatia kwamba Azam FC licha ya kuongoza wao wana michezo 20, kwa maana michezo mitatu mbele ya wananchi Yanga Afrika. Wakati wekundu wa Msimbazi Simba wamelingana michezo ya 16 sambamba na Yanga Afrika, ila wao wana mchezo mmoja mkononi, lakini wameachwa zaidi ya alama 7 kama sikosei na wananchi Yanga Afrika. Kwa hivyo hili inapelekea wananchi watamani kuendelea kushinda mechi zao ili kuhakikisha kwamba kwenye harakati za kuutawala mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini kwenye harakati za kutafuta ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, basi wahakikishe wanakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba wanashinda mechi zao pekee bila kujali wengine mechi zao zitakuwa katika namna ama mazingira ya namna gani. Hawa ni wanajeshi wa Jangwani, hawa ni wanajeshi wa mitaa ya Twiga na Jangwani pale ya Kariakoo, Dar es Salaam. Wapo hapa kujifua tayari kwa maandalizi kuelekea kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo Football Club.
One touch, 10 pass, bonus.